Okay, leo ni siku ambayo mtangazaji kutoka Wasafi TV, Wasafi FM, Baba Levo kasababisha rungu la TCRA kupitia Wasafi TV, Wasafi Crew. Na kama hamfahamu vizuri, Baba Levo ni artist, msanii wa nyimbo za Bongo Flava kutoka hapa hapa nchini Tanzania, ambaye alipata shavu la kusajiliwa WCB kama mtangazaji wa kipindi cha Mgahawa. Na kwa sasa Baba Levo ana nyimbo moja ya mwisho ambayo amemshirikisha Vivan Boy, na nyimbo hiyo inaitwa Ngongingo, ambayo ameiachia soon na inafanya vizuri katika platform mbalimbali za muziki hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa leo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imesitisha utoaji wa huduma za utangazaji kwa Wasafi FM kwa muda wa siku 7 kuanzia Septemba 12 hadi Septemba 18 mwaka huu. Uamuzi huo umetolewa na mkurugenzi mkuu wa TCRA Mhandisi James Kilaba jijini Dar es Salaam, ambapo amesema hatua hiyo ni kutokana na kituo hicho kukiuka kanuni namba 11 ya kanuni za mawasiliano ya kielektronikia na posta ya mwaka 2018. Na kifupi ni kwamba Baba Levo katika kipindi chake cha Mgahawa alitamka maneno ambayo TCRA imeyatafsiri kama maneno ambayo sio rasmi kwa jamii. In short, Baba Levo aliongea matusi, na matusi hayo ambayo Baba Levo ameyaongea na yamesababisha kufungiwa kwa Wasafi M kwa siku 7 ni kama ifuatavyo.
Mimi nishakuwa na demu wangu mmoja bonge. Yaani mimi sijafika kileleni, anakulazimisha tu fika, ameshachoka. Fika, fika, fika. Ikabidi tu nitumie huu mkojo wa kawaida nikamkojolea huo.
Na Baba Levo akaona isiwe kesi, Leo leo akaamua kufungasha vyake kwenda Kigoma kuendeleza kampeni. You know what, Baba Levo pia anagombea udiwani katika kata ya Mwanga pale Kigoma mjini. Na kutokana na tukio hili watu wengi wamekomenti komenti nyingi, na komenti nyingi zinasema kwamba Baba Levo hana stadi za utangazaji, yani kazi hii yani hakuisomea kama ambavyo watangazaji wengine wamesomea kazi hizo.